Hii ni African Football League ambayo leo imechagiza katika viwanja hivi vya Benjamin Mkapa kwa kukutanisha timu kubwa, michuano mikubwa. Simba alikuwa akiwakaribisha timu ya Al Ahly kutoka kule nchini Misri na mchezo huo wamepapatuana kwa goli 2-2. Hapa niko na mashabiki wa Simba ambao leo nitapiga nao story mbili tatu, nitachagiza nao kuhusiana na michuano hii na pia mchezo wameonaje. Kaka, mambo vipi?
Safi bosi.
Unaitwa nani?
Naitwa Fabian Mbilinyi mimi.
Fabian Mbilinyi. Kaka, mambo vipi pia?
Poa, inakuaje?
Fresh, unaitwa nani?
Kasko Starboy.
Tumeona leo tumeona mchezo ulikuwa mzuri. Hakika kipindi cha kwanza Simba haikucheza vizuri sana lakini kipindi cha pili mabadiliko ya mwalimu yalileta tija na mkaweza kurudisha na mwisho wa siku mkaongoza. Lakini baada ya hapo tuliona kwamba kulitokea mistake. Wewe unadhani tatizo ni nini hasa kwenye timu yako ulivyoona wewe katika kipindi cha pili?
Tatizo sio Simba, tatizo hata Al Ahly ni bora sana. Unaweza ukalalamika kwamba kuna tatizo, sio tatizo, ila tatizo kingine hapa Tanzania saizi mechi za hapa ndani zimekuwa yani hazina uhuru tena. Unashangaa wewe unacheza na mwenzako naye kaweka mkono wake pale. Umeona? Yanga saizi haaminiki. Yaani unajua Yanga anaitafuta platform ya Simba kwa nguvu sana.
Okay, Yanga aaminiki vipi?
Yanga anaitafuta platform hii ya Simba alionayo, hii jina la Afrika ile ambayo Simba ameliweka Afrika, yeye analitafuta kwa nguvu. Ndio maana unakuta ni mechi wageni wengi, kama kipindi kile anavaa jezi zao nini. Yaani hii game umeona kipindi cha kwanza tumeshindwa kucheza. Mimi kama mimi naifahamu Simba. Yaani sio Simba ile. Kipindi cha pili imekuja kucheza Simba.
Kwa hiyo unaamini kuna vitu vingine ambavyo vilikuwa vinaendelea?
Ya, yani Yanga waaminiki kabisa yani game zao wanataka wacheze peke yao. Game za Simba wanataka wacheze.
Unaamini Yanga wamefanya nini?
Hilo naiachia tu kama viongozi wa Simba. Umesikia? Mimi nawaachia tu viongozi wa Simba. Mkae kwa tahadhari. Hii timu sasa hizi imeanza kututafuta kwa nguvu. Ndio maana ukimwangalia kama msanii huyu nani mwandishi wa Wasafi Baba Levo. Baba Levo anatumia platform ya Wasafi kuiangusha Simba. Anaisema baada ya goli la pili anasema vyumba vikaguliwe. Simba alipofunga goli la pesa vyumba vikaguliwe. Yule viongozi wa Simba wasimuache. Sisi mashabiki hatuna cha uwezo cha kumfanya. Sisi tunaweza tukamkuta jana tukamzaba. Lakini viongozi wa Simba wanatakiwa watumie sheria. Aidha tumfungie asitujadili timu yetu au aache kabisa yani. Tofauti na hapa atakuja kutusababishia hasira tukamkuta njiani, kikamkuta cha kumkuta. Mbona sisi Yanga hatuisemagi vibaya inapopata matokeo kipindi cha pili? Imecheza na Ruvu 1-0 kipindi cha kwanza, kipindi cha pili inafunga 4. Kwani Simba hatujai kujaji vile? Kwa nini yeye anatusemea sisi? Juzi alisema Simba inanunua mechi. TAKUKURU ifuatilie. Leo amesema vyumba vikaguliwe. Kwa nini? Hii ni Super League. Hii sio ndondo. Mimi naomba hii clip ifike kwa viongozi wa Simba. Tunaomba viongozi wa Simba, Baba Levo msimwache. Mnamfuga vibaya yule. Wasafi hawezi kutushinda sisi. Wasafi haina nguvu kuliko Simba. Sisi ndio tunaangalia Wasafi. Kama Diamond anamfuga yule, sisi tutamuonyesha kazi.
Okay.
Hilo ni taarifa tu.
Okay, tumeona mchezo mnacheza leo na Al Ahly. Hii ni mechi yenu ya 4 kwa miaka hii ya karibuni hapa. Hapa mmecheza nao mara mbili na mara zote mliweza kuwafunga mkapata ushindi, lakini mkifika kule nchini Misri na mechi zote mmekuwa mkipoteza na mwisho wa siku mkiondolewa katika michuano. Wewe unadhani kwa jinsi ulivyoiona leo timu yako ilivyocheza, unadhani kuna namna yoyote ambayo mnaweza mkatoboa kule nchini Misri?
Ya, yote yanawezekana kwa sababu ni mpira na Simba ya saizi imebadilika sana, kwa sababu kweli mara ya kwanza tunacheza na Al Ahly, game za kwanza nyingi tulikuwa tukienda kwao tunapoteza kwa goli nyingi, na sio tu Simba, hata timu ya taifa tukicheza tu na nchi ambazo yani hizi labda Algeria, Misri, yani timu za Kiarabu zinakuwa zinatusumbua, lakini kwa saizi tumejua namna. Tumeona game tuliocheza labda mwaka jana na Wydad pale kwao, tumecheza kama tuko tu nyumbani, kwa sababu si unajua mechi za hapa kama alivyosema mwenzangu zina namna nyingi, lakini si hatuwezi tukakata tamaa. Tunachoamini timu yetu imecheza vizuri, kwa sababu hata saizi ukiniuliza labda mchezaji gani amecheza chini ya performance, siwezi nikaelezea, kwa sababu wachezaji wote wametupa kitu ambacho tunastahili, ila anachojua tu kwamba tukienda kwao kocha kuna kitu ameshakiona hapa kuimarisha kwenye safu ya ulinzi. Yani tuna consider sana magoli, na sio hii mechi, ni game karibu ngapi tumecheza hapa, lakini nyingi tuna yani tatizo letu tunapata matokeo, lakini tunaweza tukashinda labda 5-1, lakini najua kocha tukienda kule kuna namna anaweza akafanya na tukapata matokeo.
Okay, michuano hii unavyoona ni michuano mikubwa sana na mwenyewe unajua kwamba ni michuano mikubwa sana ambayo inashirikisha timu kubwa, na hapa ukipoteza mchezo mmoja tu unaenda kwako. Wewe unavyodhani hata kama utafuzu, Kwa timu ambazo utakutana nazo mbele huko, unadhani Simba unaiona kwamba ina quality ya kutoboa mbele ya timu hizo?
Ni kweli unachokisema, timu ndio maana kuna timu 8. Hizo timu zote ni bora na kila mmoja inatakiwa ashinde kwa nafasi yake. Sisi tunachomuomba Mungu kwamba tushinde hapa, tukishapita hapa focus inayofuata kwa game zingine tutaangalia inakuwaje, lakini mpaka sasa hizi kwa timu zilizopo hamna timu ambayo naweza nikasema itanipa changamoto, labda Mamelodi. Lakini kwa zilizobaki zingine wengi tumekutana nao, tumecheza nao na tunajua namna ya kucheza nao.
Okay, basi nikushukuru kaka. Hapa niko na mwingine wa Simba, ngoja nikichagiza naye mawili matatu, mambo kama yalivyo. Mambo vipi kaka?
Salama kabisa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Mbona umetoka kama sura kama kidogo kama haujaelewa elewa? Nini tatizo?
Kwa kweli sijaelewa na kweli sijaridhika.
Kwa nini hujaridhika?
Unaona naenda nimepanda mlima mrefu sana. Kitendo cha kuruhusu goli mbili ugeni hapa nyumbani ni mlima mrefu na kwa watu kama wale pale.
Kwa hiyo unaweza kusema kwamba umeshajikatia tamaa.
Hapana, sijakata tamaa. Kupanda mlima sio kukata tamaa, isipokuwa shughuli iwepo. Kocha akae na wachezaji wake aangalie wafanye nini. Lakini shughuli iliyoko mbele ni kubwa mno.
Watu wengi wamekuwa wakisema defense line ya Simba imekuwa ikivuja na kwenye mechi nyingi sana imekuwa ikivuja. Wewe hilo umelionaje? Defense line ya Simba unaona iko sawa?
Ni kweli, kwa kweli kwa sasa hivi imekuwa ikivuja. Na hilo ndio tatizo kubwa, kwa sababu unapofunga goli yanarudi. Duka lazima lifungwe ili uweze kupata magoli. Sasa unafunga alafu kwa hiyo defense nayo iangaliwe kwa ujumla. Na huku mbele mimi naona hizi sabu nazo ziangaliwe. Kwa sababu nadhani watu wanacheleweshwa kufanyiwa sabu. Sasa umeona kipindi cha pili ilivyokuwa. Wale watu tumekaa kwao kwenye zoni yao na tumekuwa tukienda mpaka goli mbili zile zimepatikana kwa kuforce. Na nadhani magoli mengine yangekuwa zaidi endapo wale walioingia kipindi cha pili wangekuwa wameanza mwanzoni kabisa.
Okay, basi nikushukuru Faza, mpaka siku nyingine tena.
Nakushukuru sana.
Okay, huyo walikuwa ni mashabiki wa Simba ambao leo wamekuja kushuhudia mchezo wa kwanza wa African Football League ambayo inaendelea katika viwanja hivi vya Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam. Kutoka LTV, jina langu ni James Mapunda, nyuma ya kamera ni Evans wa pili.